Tulivyompelekea wahai Nuhu wannabiyina min ba'dihi, na mitume baada yake Nuhu alayhi salam. Suratu Nisa aya 163. Vipi Nuhu awe ndiye mtume wa kwanza? Je, Adam yeye wadhifa wake ni upi? Adam sio mtume, Adamu ni nabii, na wale wote walokuja baada ya Adam kabla ya Nuhu ni manabii, lakini Nuhu ndiye mtume wa kwanza. Kuna tofauti kati ya nabii na mtume. Kuhusu mtume tumekwisha ona hapo kwamba ni yule mwanadamu aliyeteremshiwa wahai, yani ufunuo wa sharia, na akaamrishwa kuifikisha hiyo sharia. Lakini nabii ni yule ambaye ameteremshiwa wahai, yani ufunuo, lakini hakuamrishwa kuifikisha hiyo sharia. Kwa hiyo ilikuwa inamtosha kuwa yeye anafahamu hiyo sharia au wahai, lakini hakupewa amri afikishe kwa wengine. Sawa. Wa fi sahihi al-Bukhari an Anas ibn Malik radiyallahu anhu fi hadithi ash-shafa'a anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara anna an-nasa ya'tuna ila Adama liyashfa'a lahum fayata'adhiru ilayhim wa yaqulu i'tu Nuhan awwala rasulin ba'athahu Allah. Katika Sahihi al-Bukhari kutoka kwa Anas ibn Malik, radhi za Allah ziwe juu yake, katika hadithi ya maombezi, hadithun ash-shafaa, hadithi ya maombezi, ametaja anna nabiya sallallahu alayhi wasallam dhakara anna an-nasa ya'tuna ila Adama liyashfa'a lahum. Mtume ametaja katika hadithi hii kuwa watu watamwendea Adam ili awaombee. Afwan, watu ndio watamwendea Adam ili awaombee. Anna nnasa yaatuna ila Adama liyashfa'a lahum, watu watamwendea Adamu ili awaombee, kwa kuwa anazingatia Adam ndiye Abul Bashar, baba wa wanadamu wote. Fayatadhiru ilaihim wa yaqulu, lakin Adam atatoa udhuru, atawaomba radhi na kusema Uktu Nuhan, atawaambia mweneni Nuhu. Kwa nini? Awwala rasulin ba'athahu Allah, yeye Nuhu ndiye mtume wa kwanza aliyetumwa na Allah. Kwa hiyo mwendeni yeye. Wa dhakara tamama alhadith, akaendelea kutaja utimilifu wa hadithi. Akhrajahu al-Bukhari kitabu at-tauhid babu kalamu llahi maa al-anbiyai yauma al-qiyama. Hadithi ameipokea Imamu al-Bukhari katika kitabu at-tauhid mlango kalamu llahi maa al-anbiyai yauma al-qiyama, mazungumzo ya Allah pamoja na manabii siku ya Kiyama. Wa Muslim, na Imam Muslim naye amepokea hadithi hii, hadithi kama hii, babul iman. Yeye ameipokea hadithi katika kitabu al-iman babu adna ahlul.